La kwanza niendelee kusisitiza umakini katika swala zima la ukusanyaji wa mapato. Lakini si tu katika swala la ukusanyaji wa mapato, namna ya kuhakikisha kwamba mianya ya upotevu wa mapato, si tu katika kuhakikisha kwamba tunasimamia mianya ya upotevu wa mapato, lakini vile vile kuhakikisha kwamba matumizi ya hizo fedha ambazo tunazikusanya. Kwenye eneo hili la mapato, la ukusanyaji wa mapato, hatufanyi vizuri sana. Tumekengeuka kwenye baadhi ya maeneo. Kuna matumizi ya fedha mbichi. Nyinyi wenyewe mnafahamu kwamba ni makosa fedha kutumika mbichi, lakini pesa zinatumika mbichi. Lakini pia kuna kosa kubwa ambalo linafanywa na ukusanyaji wa mapato, kwa maana fedha inapokusanywa haipelekwi benki kwa wakati. Taarifa ya mwezi uliopita, kiasi cha shilingi milioni 19 kilikuwa mikononi mwa wakusanyaji mapato, wakiwemo watumishi wetu wa serikali ambao wameajiriwa, lakini wamepewa hiyo fursa ya kukusanya hayo mapato, wanabaki nayo kwenye mifuko yao. Nilitoa maelekezo kuhakikisha kwamba mtengeneze mkakati na kama inawezekana timu maalumu iende ikahakikisha kwamba hizo fedha zinapelekwa benki. Kwa maelezo niliyopata, hilo jambo lilifanyika, lakini nilitarajia nione zile fedha zimewekwa zote. Lakini mpaka hapa nimesimama tayari kuna kiasi cha fedha cha shilingi milioni 14 kiko mikononi mwa wakusanyaji, wakiwemo maafisa tendaji wa kata wanazo hizo fedha. Na jambo la kusikitisha na linaloumiza ni pale ambapo wanapokumbushwa, ebu nendeni mkabenki zile pesa. Mtu ana milioni 1.2 milioni anakwenda kuingiza 300,000, anakwenda kuingiza 200,000. Sasa hii fedha ambayo anajipangia, niingize 200,000 leo, niingize 300,000, ni fedha yake ama ni fedha ya serikali? Mimi nitoe maelekezo. Ninatoa mwezi mmoja. Kaimu mkurugenzi upo hapa, haya maelekezo ni ya kwako. Ninatoa mwezi mmoja kuhakikisha fedha zote zilizopo mikononi zilizokusanywa zinaingia benki. Lakini wale wote ambao wanaohusika na kutuyumbisha kwenye zoezi hili la ukusanyaji wa mapato, tuwatambue majina yao na tujue kwa nini wanakaa na hizo fedha. Isije ikawa kuna sababu nyingine nyuma ya pazia sisi hatuijui. Na tukishajiridhisha na hilo, tutachukua hatua. Na ni marufuku kutumia fedha mbichi, na ni marufuku kutumia fedha matumizi ambayo si ya msingi. Hizi fedha za mapato ya ndani ni fedha za umma, sio fedha za mtu binafsi. Na mnatumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana alafu zinatumika ndivyo sivyo. Hapana. Na hizi fedha za mapato ya ndani sio fedha za shamba la bibi. Mkataka kutumia mnavyotaka, mnavyojisikia, ni marufuku. Na tutaendelea kuwafuatilia.